Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, ushuru unaolipwa kwa halmashauri kwa tani moja ya mkonge uliochakatwa ni 37,842, ambayo ni 3% ya bei ya kikokotoo cha miaka 5 ya mwongozo wa bodi ya mkonge Tanzania ulivyoelekeza. Kwa hiyo hii 3% ni ya bei ya miaka 5 iliyopita na haifanyi 3% ya bei ya sasa ya mkonge. Kwa tayari kuna changamoto. Lakini pia ndugu zangu, mnatambua kwamba ukusanyaji wa mapato ya serikali katika halmashauri zetu ni swala la kipaumbele na halina mbadala, kwa sababu ndilo linalosaidia serikali kutoa huduma mbalimbali nzuri kwa wananchi wake. Na mojawapo kati ya vyanzo hivyo ni ushuru katika zao la mkonge. Ndugu zangu, kwa kuwa jambo hili la kiwango sahihi cha ushuru wa zao la mkonge mmelijadili kwa muda mrefu sana, mtakubaliana na mimi ni lazima tufike pahala, ndugu mwenyekiti, tulitatue. Maana tunaweza tukasema hakuna tatizo, tunajifanya kama mbuni, tunachukua kichwa tunatia kwenye mchanga, unadhani umejificha, lakini kiwiliwili chote kipo nje kinaonekana. Wakati wangu mie tumekubaliana na wenzangu kwenye Regional Secretariat, hatutakubali umbuni kutia kichwa kwenye mchanga na kusema tumejificha. Hapana. Wakati wangu mie tutatafuta suluhu ya mambo yanayotukabili kama family moja, kama timu moja, kama ndugu. Haimaanishi tunapokuwa familia au ndugu hakuna kutokuelewana kwa hoja na mikwaruzano ya hapa na pale. Tunakaa, tuna resolve differences zetu, tunasonga mbele. Na ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutuma. Ametutuma sisi kama sehemu ya wasaidizi wake kumsaidia ili kutatua mikwamo ambayo inatukwama huko kwenye sekta, tusonge mbele. Na mimi niwaambie wakulima wa mkonge, mimi ni mwenzenu, tuko pamoja. Kikao hichi kiwe ni cha suluhu ya changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo katika sekta yetu, na hivyo ni vyema tukatumia muda wetu vizuri ili kile ambacho kinatutatiza cha ushuru kiweze kuafikiwa, tuweze kutoza kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sasa hivi tunachokichaji kiko nyuma ya sheria, na kwa hiyo sote ni culprit, sote sisi hapa ni watuhumiwa. Ndugu zangu, watakuja kusema hapa wataalamu wa bodi ya mkonge, kwa muda mrefu kumekuwa na hii hoja ya 37,000. Jana nimespendi usiku sijalala, na nilikuwa na katibu tawala wangu hapa na wataalamu. Nyote mnakumbuka proposal ya serikali ilikuwa ni kuchaji 76,000. Was it 76,000, yeah? 76,000. Wakulima tunasema hapana, 76,000 nyingi sana, tubaki hapa hapa 37. Kweli sio kweli? Ndicho wakulima tunachotaka. Lakini sasa 37 nayo ukifanya computation kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali tulizozipitisha, tunakuwa tuko nje ya sheria. Sasa tunatafuta kitu ambacho kitatufanya tusimkandamize sana mkulima, lakini tuweze kucomply na sheria ile, lakini wakati huo nao pia tusiiumize sana halmashauri. Tunatembea baina baina, kati kwa kati, si ndio mzee wangu? Tunatafuta compromising position, sawa sawa, eh? A compromising position, na ndio watu wazima wanavyotakiwa kufanya. Maana mmoja akisema mimi niko sahihi akakaa kulia, na mwingine akasema mimi niko sahihi akakaa kushoto, mkaanza kuvuta tu, shuka hiyo itachanika. Ni lazima mje katikati ambako kutakuwa na tahafifu kwa pande zote mbili. Na ndio maana nikaanza na kikao changu kwa kuwaita ndugu zangu wale wa wakulima wadogo wawili, kuwaonesha kwamba mimi ni mmoja wenu, mimi ni sehemu yenu. Sekta hii bado haijafikia matarajio ya kile ambacho serikali inataka.
Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuinasi. It needs nursing, ladies and gentlemen. Ni lazima tuinasi, tunainasi, tunainasi mpaka isimame. Wakati huo ikishakuwa kubwa, itakuwa na mchango mkubwa kwa wakulima sisi wenyewe, kwa serikali, kwenye halmashauri zetu, na kila mtu ataona manufaa ya sekta hii.
Sasa kwenye mjengeko wa bei ambayo tumeitumia kwa ajili ya kukokotoa hii tunasema farm gate price, ambayo ndio inatupa kisheria kwamba tuchaji ile produce cess au ushuru, tulitumia gharama za kuendeshea shamba kuelekea kwenye kuvuna kwa kiasi cha eneo la hekta moja, na tukaishusha zaidi kwenda kwenye tani moja, kwa sababu tani ndiyo tunayoitumia zaidi kwenye mauzo yetu ya mkonge. Gharama zote tulizozitumia ni zile ambazo kama bodi ya mkonge huwa tunazikusanya kutoka kwa wakulima wenyewe kwenye operation ambazo tunatumia kila siku. Kwa hiyo tukazitumia hizo kama gharama. Na hizi sio kwamba sisi bodi tumezichukua, kama ninavyosema ni zile ambazo tumezichukua kutoka kwa wakulima wetu. Ukienda kukokotoa gharama yote hiyo unakuja kupata ni kama shilingi 2,594,552, ambayo ukitoa ile gharama ambayo wale wanaitoza inatozwa kwa ajili ya ile industrial service levy, unakuja kupata 1,594,552, na hiyo ikitozwa kwenye 3% unakuja kupata shilingi 47,836, ndio ambayo tunaipendekeza kwamba ni kiwango ambacho angalau hiki tukitozwa kwa mkulima, ukichukua yule mkulima mkubwa na wakulima wetu wadogo ambao kwa sasa hivi ndio wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na wanaendelea kuongezeka, basi haiwezi kumuumiza kwa kiwango kikubwa, na pia ataweza kuendelea kuendeleza mashamba yake. Gharama hizi ambazo tumezitumia, ukisema kwamba uende kwenye uhalisia wenyewe halisi, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kukuta pengine viko juu zaidi. Na maana yake ni nini? Kama tunatumia mbinu hii ambayo angalau ni standard, inaweza kaenda kwa watu wengi zaidi, ungeweza kukuta kwamba pengine hii bei ikaenda juu zaidi. Sasa kama inakwenda juu zaidi, maana yake ni nini? Kwamba kuna wakulima wengine ambao tutawaacha nyuma. Sasa tusiwache nyuma, ndio maana tumeamua kuchukua bei ile ambayo angalau ni stahimilivu kwa watu wengi, hasa kwa kuzingatia kwamba kwa miaka hii mitatu minne serikali imeendelea kuhamasisha sana wakulima, na wakulima wako wengi wadogo ambao wanakuja huku chini watakuja kukutana na hii bei. Kama haitakuwa rafiki kama ambavyo tunaiangalia hapa sasa hivi, kuna uwezekano pengine watashindwa wakarudi nyuma. Sasa kama watarudi nyuma, basi sisi wenyewe tutakuwa tumeshindwa. Ndio maana tumeamua kwamba angalau tutumie standard hii, bei ambayo itakuwa stahimilivu, ambayo kila mtu ataweza kuimudu, na baadaye majadiliano mengine kama alivyosema mwenyekiti, tutaweza kuendelea kuimodify kulingana na hali ambavyo itakuwa inaendelea. Kwa sababu tunakwenda na muda sana, naomba niwasilishe hiyo kwamba 47,836 iweze kutumika kwa kipindi hiki wakati tunaendelea na majadiliano mengine. Naomba kuwasilisha sana.
Tunapozungumzia zao la mkonge, najua kama serikali tumepewa malengo ya kitaifa, lakini kwenye malengo yale ya kitaifa mkoa wa Tanga unachangia karibu asilimia 65 mpaka 70 ili kufikia yale malengo ya kitaifa. Na Tanga inajipambanua kwa zao la mkonge. Kwa hiyo ni zao ambalo ndani ya mkoa wa Tanga ni zao muhimu, ni zao la kimkakati, lakini na historia yake wengi tunaifahamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo yako ulituelekeza kwamba unahitaji kuonana na wadau hawa kwa ajili ya kujengeana uelewa wa masuala kadhaa ambayo tumekuwa tukibishania kama wakulima, lakini na halmashauri zetu kwenye swala la ukusanyaji wa ushuru wa mkonge. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hiki kinakwenda kutuwekea mwangaza na tunakwenda kuona mabadiliko makubwa katika sekta hii ya mkonge, lakini na halmashauri zetu, kwa sababu ziko baadhi ya halmashauri zinategemea uchumi wa mapato yake kutokana na zao la mkonge. Mfano kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe, karibu asilimia 70 ya eneo lake limezungukwa na shamba la mkonge. Kwa hiyo hakuna namna ambayo halmashauri inaweza ikajitanua kujiongeza katika mambo mengine. Kwa hiyo focus na malengo yao ni kuhakikisha zao la mkonge linakuwa, kwa sababu linapokuwa na wao ndipo uchumi wao wa halmashauri unaongezeka.